Wauaji, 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 wauaji.
Naomba simu yako.
Kama lakini hapa.
Sio kwema.
Kwani?
Wewe unaenda kwenda. Chukua simu yako.
Halo. Haya ndio. Sasa hivi sawa. Halo, nimeshafika nyumbani. Okay, sawa. Narudi, nakuja. Nakuja sasa hivi kama dakika 5 tu nakuja. Kwani kuna shida gani? Ah, sawa sawa, nakuja. Ninarudi kazini.
Amekupigia mchana huko. Hata kupumzika hamna.
Huko kazini ndio kuna shida hiyo. Na wao ndio wamenikataa. Sasa sijui kama naweza nikawagomea, sijui. Na ndo kazi ya mkono. Kwa ukisema tukae tu hapa.
Unashinda kunisikiliza? Nini?
Ah ah. Sio kukusikiliza. Mama, ni kwamba tukikaa tu wote nyumbani hapa, sijui tutafanyaje, sijui tutaishije yani. Basi tukae tu, tukae ndio tukae. Lakini sisi tutakula story au tutakula kuangaliana. Sidhani kama inapendeza. Mimi naenda kazini, kuwa na amani kwa sawa. Niacha niende.
Unaenda kwa lazima. Haya. Nenda. Hapa na chakula sijapika.
Usiniwazie vibaya mke wangu. Mimi mwenyewe sipendi kukaa mbali na wewe, ila majukumu ya kuitunza familia yangu, wewe na watoto wetu, lakini pia kulijenga taifa. Hii ndo sababu inanifanya niende mbali na wewe kila mara, kwa sababu ni muhimu zaidi kulipambania taifa kufika linapotaka kufika, na sio binafsi wa kubaki tu sisi kama sisi. Nakupenda mke wangu.
Sasa mbona siku hii location, mbona huji wewe? Hii nguzo ime hapo hivi na tatizo. Sasa hata sikuoni. Viatu viko umechukua? Eh, sasa inabidi uwahi, maana hii nguzo unaona hapa kuna nani fulani hivi nimeshamaliza. Sasa inabidi na wewe uje hapa umalizie. Wahi, wahi chap chap hapa. Eh. Eh, wahi kabisa bana, wahi upige hii kazi, sawa? Ah.
Halo Shemu.
Mbie shemu wangu, vipi mambo yanaendaje huko? Alafu ulikuwa kimya sana tuonani.
Huku si kwema, sijui nyie huku.
Si kwema vipi tena shemu lake hapo inakuwaje?
Huku nimepigiwa simu, kaka yako amepata shoti, amepigwa shoti ya umeme akiwa kazini.
Nini? Unasema? Mama yangu, sasa hapo itakuwaje?
Na natakiwa kwenda, lakini sasa sina hata chochote kile, sina hata nauli.
Sasa hapo shemu yangu itakuwa bala. Mimi mwenyewe hapa naenda kucheki dabi, si unajua leo Simba na Yanga kwa hewani.
Sijui unanisaidieje.
Sasa hapo nikitoka kwenye mpira nitakucheki tuone tutafanya fanyaje, lakini alafu bahati mbaya kesho na marejesho da.
Basi sawa, sasa nakusubiri sasa.
Vumilia tu dabi isha hapo hivyo, afu mimi nitakucheki. Wewe vumilia tu mama, vumilia.
Haya Shemu, sasa usiniangushe sasa, nakutegemea. Haya.
Sijui kama naweza nikawagomea, sijui. Na ndo kazi yanifanya tuishi. Kwa ukisema tukae tu hapa,
Unashinda kunisikiliza? Nenda.
Sio kukusikiliza. Mama, ni kwamba tukikaa tu wote nyumbani hapa, sijui tutafanyaje, sisi tutaishije yani. Basi tukae tu, tukae ndio tukae. Lakini sisi tutakula, story au tutakula kuangaliana. Sidhani kama inaweza. Mimi naenda kazini kwa mama, kwa sawa. Niacha niende.
Unaenda kwa lazima. Haya. Nenda. Hapo na chakula sijapika.
Dunia ya leo sijui imekuwaje, yaani ndugu sijui hata hamna undugu siku hizi. Yaani ndugu wanathamini mali zao na watoto wao, hata wanasahau kuwa wamezaliwa na wenzao katika tumbo moja. Yaani wanathamini mpira na maisha yao wenyewe kuliko kuthamini ndugu zao.
Niko busy naangalia dabi, kwa hiyo niache jamani. Sasa naanzia wapi hapa?
Aise, ndani hamna kila kitu, hamna chakula, hamna hela, unafanyeje?
Yaani mimi sina namna, na bahati mbaya sioni kabisa. Heri kama ningekuwa mzima, ningefanya juu chini ili tukaendelea kuishi kwa raha. Lakini sasa ningekuomba ujitahidi tu ili tuweze kuishi. Please, jitahidi tuweze kuishi.
Kwa kweli unaposema nijitahidi, nitajitahidi. Sijawahi kufanya biashara, ni mama nyumbani tu, nakaa nyumbani. Yote wengi nilikuwa nakutegemea. Unavyoniambia nijitahidi, najitahidi. Kwa kweli mimi hamna kabisa.
Na siwezi tena kufanya kazi kama ilivyokuwa mwanzo. Ningekuomba ujitahidi, jitahidi ili tuweze kuendelea kuishi. Naomba ujitahidi tu. Fanya kazi.
Hiyo haitawezekana.
Unamaanisha nini? Nilipokuwa niko vizuri, nilipambana kwa ajili yako. Nilihakikisha unavaa, unakula, unapendeza, unapata kila ulichokuwa unakihitaji. Leo mimi kupata changamoto, huwezi kusimama kwa ajili yangu, huwezi kupambana kwa ajili yangu. Unasema huwezi, huwezi. Hizi changamoto tu, maana yake huwezi kusimama kwa ajili yangu kweli, huwezi kusimama kwa ajili yangu. Mbona mimi nilisimama kwa ajili yako kwa kila namna. Please, please, naomba iwe utani tu, usije ukawa umesema serious. Huwezi, maanake tuachane. Please.
Nifanyeje mimi? Nimepata pesa kidogo, nimenunua chakula changu tu.
Sasa kwa sababu nimeumia, ndio imefika pahali umeamua kuanza kula mwenyewe. Sawa, hata hicho kidogo tungekula wote pamoja. Kweli kabisa, yani umefikia pahali ambapo huioni thamani yangu mpaka unaanza kula mwenyewe.
Nilikwambia bado uko mzima, nifanye biashara, ukanizuia. Sasa mimi ningefanyeje? Saizi mimi nitoe wapi pesa? Ndugu zako nawatafuta hawanielewi. Nawaambia waje hawasikii. Nifanyeje mimi? Nifanyeje mimi? Ndio hivyo. Acha nile mimi.
Huwezi sawa sawa, hao ni ndugu zangu, na hao kwa sababu wameona labda hawana namna ya kunisaidia, na wao wameamua kukaa kimya, hii siwezi kukataa. Kweli huwezi kuangalia namna ambayo unaweza ukanisaidia ili wakati huu na hii changamoto ya maumivu.
Haya. Unataka niende barabarani nikaombeombe? Nataka niende barabarani nikaombeombe ili niweze kupata pesa? Wewe kama haiwezekani kila mtu apite hivi. Tuachane tu. Kiroho safi.
Eh? Ah, sasa ya kuachana tena natoka wapi ya kuachana? Yaani
Siwezi kuvumilia na hii hali. Ndani hamna pesa, hamna chakula. Yaani natoka hapa naenda kutafutia wewe.
Kuna fumbo moja unaweza fumbua, kama ukiambiwa usilifumbua. Mfano kama yule ameacha familia, eti kisa pesa inamsumbua. Wanawake mpoje? Mbona mnatesa familia zenu? Wanawake mpoje? Mbona mnaua familia zenu? Au tuwaite wauaji, au tuwaite watekaji, au tuwaite wauaji, hey, hey. Au tuwaite watekaji, hey. Wauaji, hey, hey. Wauaji, oh, oh. Wauaji, hey, hey. Wauaji, oh, oh. Wauaji.
TZ Filamu tunakuletea filamu nzuri ya kisasa na kali hujawahi pata ona.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment.
Hapa kama chakula sijapika. Wewe kama haiwezekani kila mtu apite hivi. Tuachane tu. Kiroho safi.
Filamu hii inapatikana YouTube kwa jina TZ Tanzania. Hakikisha unatufuatilia kwa ajili ya maudhui bora kabisa ya wewe na familia yako, maana inatazamika kati ya wewe na watoto pamoja na wakwe ama watu wote wa marika mbalimbali. Kwa maudhui mazuri tufuatilie YouTube kwa ajili ya kazi hii.
Wauaji.